Mpaka sasa hivi Yanga wameshacheza mechi hizo nne tu. Navyozungumza mimi na wewe, Yanga wamecheza mechi nne, hizo 10 walizocheza wamecheza mabonanza.
4 14.
Yanga wamecheza mechi na Simba ya kwanza, mechi nazungumzia, sio mabonanza. Mechi ya pili hiyo mechi, yani umeona mechi, ulimi huu gadu gadu, ukiingiza mguu mguu, watu wanatafuta po.
Mechi kweli hiyo.
Mechi ya pili ya Namungo, Yanga ndo wamecheza. Mechi ya tatu Prison. Mechi ya nne jana. Jana ndo Yanga wamecheza mechi. Na shida yao hiyo moja tu, wao wakija kwenye mechi wanakuja na aina moja ya matokeo. Yaani wao wanataka ushindi, hawataki draw, hawataki sare. Umenielewa?
Si ndio timu ya kibingwa hiyo, machampions, tabia za machampions.
Timu ya nikuulize swali, matokeo ya mpira yako mangapi?
Matatu.
Sasa kama matatu, wewe unatakaje aina moja ya matokeo? Unajua kwa nini Yanga wanataka kushinda tu peke yake? Kwa sababu nje ya matokeo ya ushindi hakuna kiongozi yoyote wa Yanga aliyekuwa salama kwenye nafasi yake ya kazi. Afu mwaka huu timu yani hakuna mwaka ni Yanga wana timu mbovu kama mwaka huu.
Unasemaje timu mbovu wakati haijafungwa ina mwaka na miezi kabisa?
Yani timu mbovu. Sasa wewe ukitaka kujua Yanga wana timu mbovu, unajua timu nzima ya Yanga pale ukimtoa Diarra hamna mtu. Ukimtoa Diarra, angalia mechi za Yanga walizocheza hizi karibuni, ukitoa mechi ya Simba, ukitoa na hii mechi ya Azam, shot on target Yanga wamepiga ngapi? Wamepiga moja moja. Sasa wewe una timu na save zote jana asingekuwa Diarra, yani si ndo katika mechi walizocheza.
Yaani on target moja kwenye nini?
Kwa mfano mechi ya Simba wamecheza.